Naye Luhende Singu, yeye ni afisa habari mwandamizi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Karibu.
Asante sana.
Na pia ni mtangazaji wa zamani wa kipindi hiki cha Jambo Tanzania.
Ya, nimekulia katika mazingira haya.
Luhende, tuambie kwa nini mwaka huu Bima ya Afya imeamua kujikita kudhamini ligi kuu ya bara?
Ya, ni kweli Mfuko wa Taifa Bima ya Afya NHIF katika msimu huu wa ligi ndiye mdhamini rasmi wa bima ya afya kwa vilabu vyote 16 ambavyo vinashiriki katika Vodacom Premier League. Na tumechukua hatua hii kwa kuzingatia hasa afya za wachezaji. Kwa muda mrefu, pengine kutoka ligi hizi zimeanza, hakuwahi kuwa na mdhamini maalum wa bima ya afya kwa wachezaji. Na matokeo yake ni kwamba wachezaji wanapokuja kupata matatizo makubwa ya kimatibabu wanaishia kutundika daluga wakiwa bado wadogo sana, kwa maana kwamba vilabu vyao vinashindwa kuendelea kuwahudumia kwa matibabu mpaka kufikia mahali pa kupona na kurudi tena uwanjani katika hali zao za kawaida. Kwa hiyo Mfuko wa Taifa Bima ya Afya kwa kushirikiana na TFF tumeona kwamba tunawajibika kutoa na sisi mchango wetu katika kuleta mazingira mazuri kwa wachezaji kwa maana ya afya, ili kuwajengea pia uwezo wa kujiamini zaidi wanapokuwa uwanjani. Sababu mchezaji akiingia uwanjani na mashaka mashaka ya kuumia na hajui anatibiwa vipi, hata utendaji wake unakuwa matatizo vile vile.
Hamuoni kama mmechelewa swala hili?
Si kwamba tumechelewa, lakini kila kitu kina mahali pa kuanzia. Kwa hiyo kwa vile sheria inaturuhusu sasa kuchukua makundi mbalimbali ya Watanzania kuwaingiza katika utaratibu wa bima afya, tunafikiria kundi moja muhimu ambalo linatakiwa pia liguswe ni hawa wachezaji wa mpira wa mguu, na kwa kuanzia tumeamua kuanza moja kwa moja na wachezaji wa Premier League.
Na haya matibabu yatawafikia kwa njia zipi? Maana ni timu 16 kutoka katika mikoa tofauti tofauti.
Kwa sasa hivi Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umesajili vituo vya matibabu vya ngazi mbalimbali 6185 nchi nzima. Kwa maana hiyo katika kila mkoa ambako kuna klabu ya Premier League kuna hospitali moja au mbili kubwa. Kuna kila mkoa kuna hospitali ya rufaa ya mkoa, na katika karibu kila mkoa kuna hospitali za watu binafsi au za madhehebu ya dini ambazo zina vipimo, zina matibabu, zina huduma mbalimbali za kimatibabu ambazo wachezaji watazihitaji. Lakini pia hiyo haiwazuii kuja kwenye hospitali kubwa ya taifa ya Muhimbili kama inatokea shida ni kubwa inahitaji matibabu kwa ngazi ya huduma ya rufaa ya kitaifa. Kwa huduma zetu ni za nchi nzima. Mchezaji popote ambapo atapata tatizo atatibiwa pale alipo, au ikitakiwa kuja kwenye hospitali ya rufaa basi atahudumiwa rufaa hospitali ya rufaa.
Kwa hiyo hizi gharama zitalipwa na wachezaji wenyewe kupitia mishahara yao ama ni TFF? Labda mngetufafanua kidogo hapo.
Gharama za matibabu zitabebwa na NHIF.
NHIF.
Ndio. Na si rahisi kusema leo tutagharamia kiasi gani kwa sababu hatujua bado mchezaji akiumia atatibiwa kwa gharama gani. Nafikiri gharama nzima matibabu ita
Hamjajumlisha labda kiasi hiki mmeingia mkataba?
Kiasi gani tumeingia mkataba ndio gharama yenyewe ya matibabu. Kwamba sisi tunabeba dhamana ya kutibu mchezaji. Sasa tuweze kusema tutagharamia kwa kiasi hiki tu, ikizidi tunafanyaje? Lazima tumalize kwanza msimu mzima, alafu baadaye tunaweza kusema sasa tumegharamia matibabu kwa ngazi kwa kiwango hiki, wachezaji kadhaa waliumia wakatibiwa kwa kiasi hiki, la benchi la ufundi lilipata matatizo haya yakatibiwa kwa kiwango hiki. Si rahisi kusema leo tunapoanza.
Yeah.
Kwa tukimaliza msimu tunaweza kujua kwa kiasi gani tumegharamia matibabu ya wachezaji kadiri ya maumivu au kadiri ya matibabu ya homa ambazo walikuwa wanahitaji. Kwa maana nyingine matibabu haya hayahusishi tu maumivu ya uwanjani. Yaani mchezaji kwa afya yake kwa ujumla, akiumwa malaria, akiumwa kikohozi, akiumwa tumbo, bima ya afya itagharamia matibabu yake katika msimu mzima wa ligi.
Ikitokea mchezaji amepata majeraha ambayo anatakiwa yeye apelekwe nje ya nchi kufanyiwa upasuaji, hili likoje kwenu kama bima ya afya mtalibeba?
Sheria ya bima ya afya inaturuhusu kutoa matibabu ndani ya nchi. Kwa hiyo sisi tutajikita katika kile ambacho tunaruhusiwa kisheria. Ikitokea mchezaji ametakiwa kwenda nje ya nchi, basi klabu itawajibika kwa hilo. Lakini matibabu yote ndani ya nchi tutagharamia. Na bahati nzuri sana ni kwamba karibu vituo vingi vya matibabu sasa hivi hapa nchini vina huduma ambazo pengine ni sawa sawa na zile za nje. Kwa hiyo tunaamini kwamba kituo chetu hapa cha mifupa kwa mfano, ikitokea mchezaji akatakiwa kupata matibabu makubwa ya mifupa, moyo wako vizuri. Ikitokea matatizo ya moyo, juzi tumezindua cardiac center hapa Muhimbili na sisi pia tuko pale. Kwa nadhani matibabu mengi yatakwisha hapa nchini. Ikitokea nje ya nchi basi klabu yenyewe itawajibika.
Mbali na timu za ligi kuu kuna ligi mbalimbali, ligi daraja la kwanza, kuna hizi timu hata za taifa, Kuna michezo kwa mfano kama sasa hivi ya Airtel Rising Stars inaendelea, mna mpango gani pia kuweza mbali kujiongeza zaidi mbali na kujikita tu kwenye ligi kuu tu, kusema hawa ni wachezaji wa ligi kuu tu ndio tunawadhamini, hizi timu nyingine na watu kada nyingine za michezo?
Nafikiri kwa kuanzia, nimesema tumeanzia na Premier League, hii ligi kuu ya Vodacom. Tutaangalia baada ya mwaka mmoja udhamini wetu ukoje, kama kuna sababu yote ya kutanua eneo la nini au wigo wa huduma, tutafikiria kufanya hivyo. Lakini adhima yetu ni kwamba kila mchezaji wa mpira wa mguu anapoingia uwanjani basi awe na uhakika wa matibabu. Kama kutawezekana kwenda kwenye klabu nyingine basi tutakwenda, lakini kwa sababu kuna wadau wengi pia tungewashauri. Sisi tumeanzia na Premier League, wadau wengine waendelee katika level nyingine, ikiwezekana tuchangie nguvu kwa pamoja ili msimu unaokuja basi tuende katika mawanda makubwa zaidi. Lakini labda sikuambia pale awali kwamba gharama ambazo au huduma ambazo sisi tunatoa haziishii tu kwenye afya kwa maana ya matibabu ya kuugua, lakini pia tumegawa ile eneo la udhamini katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni afya kwa maana ya matibabu, lakini eneo la pili ni elimu na eneo la tatu ni ushauri. Katika eneo la elimu tunakusudia kutoa elimu ya afya, elimu nzima ya afya kwa vilabu, wachezaji na benchi la ufundi. Lazima mchezaji afahamu kiafya anatakiwa aweje ili aweze kuwa na utendaji mzuri uwanjani. Lakini pia katika eneo la lishe, mchezaji lazima ajue anatakiwa ale nini, ale wakati gani na ale kwa kiasi gani. Kama ni kinywaji, kinywaji gani ambacho anatakiwa anywe ili aweze kuendelea kuwa katika level yake ile ya uchezaji kwa muda mrefu. Nadhani nakumbuka story ya Drogba na yule mwenzie nani, Alexander Song, walipokuja kucheza na timu ya taifa hapo. Ilisikia kwamba Drogba anakula kuku mzima peke yake.
Pale hotelini.
Alexander Song anakula kuku mzima peke yake. Na akiingia uwanjani unaona shughuli yake. Akiweka stendi hung'oi. Drogba akiamua kutupasua ukuta anapita. Kwa sababu anajua kwamba katika shughuli hii ninayofanya lazima nile nini kwa wakati gani.
Lazima nifanye
Kwa hiyo tunafikiria pia wachezaji wetu wa Tanzania wanatakiwa kufahamishwa kuhusu hilo, tukianzia na benchi la ufundi ambao wanasimamia maisha ya kila siku ya wachezaji. Kwa hiyo tutatoa elimu hiyo pia.
kwa mipango kutoa elimu kwa
Yeah. Lakini eneo la tatu pia ni eneo la saikolojia. Mchezaji anapoingia uwanjani anatakiwa awe timamu kiakili. Unaweza kukuta mchezaji anaingia uwanjani ana matatizo, pengine katoka kwenye familia kagombana na mtu au matatizo ya kikazi na nini. Akiingia uwanjani kama mtu makini unayefuatilia maisha ya mchezaji siku hadi siku, utagundua tu kwamba bwana leo haiko sawa sawa. Sasa lazima pia kuwe na utaalamu wa kumshauri nini afanye akiwa uwanjani na kitu gani akiache nje ya uwanja kabla ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo yote ni teknolojia au ni elimu ambayo inatakiwa wachezaji wapewe ili kuhakikisha kwamba performance yao inakwenda juu siku hadi siku.
timu za mpira zinapocheza pale uwanja zinakuwa na mashabiki. Sisi ni mashabiki. Sisi kama mashabiki tunapokuwa tunawaangalia, tunawezaje kufaidika na mfuko wa bima?
Bahati nzuri sana kwa hivi sasa sheria ya bima ya afya imeturuhusu kufungua milango na kumsajili Mtanzania yote anayetaka kuwa na bima ya afya kwa taratibu tofauti za uchangiaji. Ndio maana tulivyoanza kupata hizi mechi mbili ambazo zimekuwa zikichezwa hapa Dar es Salaam, na ni utaratibu ambao utafanya katika kila kiwanja kinachotumika kwa viwanja vyote 13 hapa nchini. Tuna maofisa wetu ambao wanakuwepo kwenye kila uwanja na pale ndani wanakuwa na vipeperushi vya kutosha kugawa elimu kwa wachezaji, kwa mashabiki, kwa viongozi wa vilabu ambao wanakuwa pale ndani. Lengo letu ni kwamba kila mmoja afikie mahali akiugua atibiwe kwa kadi. Na kwa sababu mpira wa mguu ni mchezo ambao unapendwa na Watanzania wengi sana, tunaamini kabisa kwa kuingia kwenye mpira wa mguu sasa hivi watu wengi watatuona, watatusikia na watatuelewa. Kwa hiyo Watanzania mbalimbali na Watanzania wote wanaruhusiwa katika viwanja mbalimbali wanapoingia, wakiona afisa wetu yuko pale atavaa t-shirt kama hii. Bahati mbaya kwangu haina nembo nyingine hapa, lakini hapo kuna nembo ya TFF na huku nyuma kuna ujumbe NHIF mdhamini rasmi au official health insurer Vodacom Premier League 2015. Na pale mwisho tumeweka ujumbe michezo kwa afya. Tungependa kumhamasisha kila Mtanzania acheze kwa afya. Sio lazima ujiunge kwenye timu fulani ya mpira, pengine huna uwezo wa kucheza mpira, lakini mazoezi ya viungo ni kitu muhimu sana. Sasa hivi Watanzania wengi tunaugua maradhi ambayo tiba yake ni michezo tu. Ukifanya mazoezi mara moja, mara mbili, mara tatu kwa wiki unamaliza kitu.
Naweza.
Na sisi tumeanza kwa mfano pale ofisini kwetu tuna gym. Kwa mchezaji mfanyakazi anaweza kaingia asubuhi akafanya mazoezi au jioni baada ya kazi akafanya mazoezi. Na sasa hivi kuna wenzangu wako pale kwenye viwanja vya ustawi wa jamii, wao wanafanya mazoezi. Kwa tunafanya hivyo kwa vitendo, na tungetamani kila mmoja aingie katika utamaduni fulani wa kufanya mazoezi.